Jambo la kwanza, nilikuja hapa siku ile, ninakumbuka nilikuja kutembelea jengo hili, na nilipokuja nikamkuta yule msanii, mimi namuita msanii. Sawa, engineer yule anaitwa nani yule?
TBA.
Yule engineer siku ile nimkuta na maneno mengi sana, nikamwambia wewe ni mwanasiasa, anaitwa nani yule? Julius Chego. Kuna mtu anaitwa Julius Chego wa TBA. Nimekuja hapa naongea maneno kama chiriku, nikamwambia mainjinia hawazungumzi maneno kama hivi. Wewe kazi huwezi kufanya. Na naomba niseme kwamba Julius Chego kokote alipo ni msanii. Hana sifa ya kuwa injinia. Siku ile nimekuja hapa alafu aliamka usiku. Aliposikia ninakuja hapa ndo aliamka kutoka nako akajifanya yuko busy kweli kweli, ana maneno mengi. Hakuna lolote. Nikamwambia kwa maneno yako wewe hii kazi haipo. Na mimi nashukuru nilipokuja hapa msema kwamba mmevunja mkataba, mshavunja na TBA.
Tumeshavunja tayari mheshimiwa.
Mkataba na TBA mlipovunja, mimi nafurahia katika jambo hilo la kuvunja mkataba na TBA. Kwa hiyo TBA kokote walipo wajue kwamba wameshindwa kufanya kazi. Statement ya kwanza, wameshindwa kufanya kazi. Waende wakafanya kazi huko kwa mijini, huko hawawezi kufanya kazi. Kokote walipo, kwamba uwezo wao wa kufanya kazi dhaifu, hasa katika maeneo ya pembeni. Watafanya kazi mijini ili mradi viongozi wakubwa waone, wawapigie makofi, lakini huku site hawana uwezo wa kufanya kazi. Wewe jengo hili unaitelekeza, siku nakuja hapa anajifanya engineer, anajifanya anaongea, kumbe ametoka usiku kwa usiku baada ya kusikia Jafo anakuja site. Bahati nzuri mkataba mmevunja, jambo la kwanza. Jambo la pili, mlifanya makosa ninyi. Sawa?
Ndio mheshimiwa.
Baada huyu kusuasua mmefanya makosa kuona zile fedha zina nini mkatumia kwa nani nyingine. Kwa hiyo jambo lingine, hiyo fedha irudi nini mara moja. Engineer Moga uko wapi? Hawa wapate approval. Sawa? Leo juma ngapi leo?
Jumatano.
Jumatano. Leo Jumatano, by Ijumaa wapate barua kwamba waendelee na utaratibu wa nini? Mimi hapa waziri nishasema hapa kwa vile mshavuni mnaendelea na utaratibu wa nini? Wa force account. Ije barua rasmi ya kuendelea kwa force ya nini? Account. Maana yake nini? Nitakuja kuwakagua sasa hizo fedha force account inafaje inavyojengwa hapa. Mkurugenzi ameenda wapi?
Amesafiri kikazi.
Amesafiri ameenda wapi?
Nenda Dodoma.
Ameenda Dodoma. Sasa mkurugenzi wako na ninyi wote hakikisheni kwamba hiyo kazi sasa inaenda haraka. By Ijumaa, manake kuanzia hapa nishatoa maelekezo. Hiyo mengine ni formality. Nishatoa maelekezo, ujenzi unaanza kwa force nini? Account. Mmenielewa?
Asante.
Leo juma ngapi leo?
Leo Jumatano tarehe 3
Tarehe ngapi? Tarehe 3. Sawa? Mwezi gani?
mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Nataka mnitumie snapshot. Tarehe 28 mwezi wa 6 mnitumie snapshot ya jengo hili liko katika stage gani kwa ujenzi unaendelea kwa force account. Mmenielewa? Mmenielewa ndugu zangu?
Dodoma.
Sasa ole wenu yafanyike mambo mengine tofauti. Sitaki kuzungumza mambo mengi zaidi hapa. TBA katukoroga na nyinyi sasa msitake mnikoroge. Mmenielewa? Nyinyi si ni makuta katika kijengo fulani mle ndani siku zile. Wengine wamekaa katika sijui katika mawe na nini. Kweli si kweli?
Kweli mheshimiwa.
Wenzenu juzi tarehe ngapi nimeenda kuwafungulia jengo la halmashauri ya wilaya ya Gairo. Mmepewa pesa pamoja, wenzenu wako katika ofisi mpya. Tena wamejenga kwa utaratibu wa force account, wakitumia mkandarasi akiwa kwa force account. Wamemaliza. Huyu TBA yenyewe kaja kwa wachakachua. Niseme TBA wanaweza kufanya vizuri mijini, lakini huku hawezi kufanya vizuri. Huku hawezi kufanya nini? Huku ni zero. Kwa hiyo Engineer Moga by kesho kutwa hawa wapate hiyo barua rasmi, lakini nimeshatoa maelekezo, endeleeni kwa tarehe 20 ngapi nimesema? Nipate snapshot ya jengo hili linavyojengwa.
28 mwezi wa 6.
Tuko pamoja jamani?
Ndio mheshimiwa.
Haya, tuendeni mbele ya safari.